ZumaridiNews TV.
Soma.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
Nani ana
Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristu. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Na Kornelio akabatizwa, unaona? Yaani Zumaidi, watabatizwa tu. Petro alisema hivi, nani wa kuweza kuzuia maji? Mbona salamu ya Petro? Nani? Nani wa kuweza kuzuia maji? Maji ni neno. Nani mwenye kuweza kuzuia maji? Hawa watu lazima wabatizwe hao. Mama alikuwa wanaabudu miungu. Mungu ameshahama kule, wamesimika mizizi kuongea Mungu wa Isaka anaweza. Huyu sio Isaka, ni Yesu wa Nazareti ndio alikuwa anaweza kipindi kile. Unaona? Kwamba nani anaweza kuzuia maji? Nani anaweza kuzuia neno la Mungu lisibatize watu, watu wasijue kweli? Nani anaweza kuzuia neno Kefa? Yupo? Sema amen, haleluya. Kornelio alijiita yeye ni mtumishi wa Mungu. Sasa angalia, akashuka kwa Petro akabatizwa. Yaani Mungu alijiita yeye ni mtumishi na familia yake, na yeye pia ana watumishi mpaka na maskari wanamlinda. Kumbe hana kitu huku. Kumbe ni hewa Kornelio, kumbe hana, lakini alijigamba na haki zote, anatembea nazo na kanisa anao na watu anao na masinagogi anao, kumbe ndani huku hana kitu, ni hewa. Ndipo Mungu akamwambia nenda kwa mwanangu kule. Haleluya! Kaa chini. Kwamba mambo yameanzia leo kwa Zumaridi. Kwamba yameanzia leo kwa mfalme haya mambo. Kwamba yeye Kornelio alijua alikuwa na haki zote, kwamba na Mungu ana haki zote. Lakini sasa angalia, alipowakalisha wale wanyama, akawakalisha wale wanyama. Kefa, njoo kae mbele, mchungaji, mchungaji. Mapetro, kaeni mbele, vitu vyenu vyapo. Kaeni hapo hapo. Kaeni. Haleluya! Haleluya! Kornelio alijipa haki zote kwamba yeye ana gospel. Kumbe hana gospel. Kumbe wenye gospel from Jerusalem kina Petro wameshikilia ukanda wa Kristo. Lakini yeye Kornelio alijifanya ana Mungu na haki zote. Kumbe Mungu anamwambia subiri, nitakupa mwongozo, katulie pale, ukavua magwanda yako, ukavua kola zako, ukavua mikoti yako, ukakae chini ya Petro ujifunze. Au sio? Jamani, sina somo hapa. Nasoma, sina somo huu. Zimaidi akipona, nasema hivi Kornelio. Sasa kina Kornelio wako wengi mno duniani mpaka leo.
Watu napeleka watu kuzimu bana. Nilibatiza sana, kumbe hewa. Na ndio maana nilikuwa nikiombea watu hawaponi bana, kumbe sina kweli ya Mungu ndani yangu. Sema amena. Kumbe sina. Petro akawaambia, taifa jingine na taifa jingine, je, yaweza kufungamana? Nyie taifa lenu Mungu wa Isaka na Yakobo, mimi taifa langu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa je, taweza kufungamana kweli? Hebu semeni, walitia nini? Wakaeleza yale yote maono. Petro akafunguka, wanyama wamekaa, akaanza kuwaparua, anawaparua, akawaparua, wakaelewa. Kumbe alipoteza watu, kumbe alidanganya watu, kumbe aliteketeza kondoo za Mungu bure, hawana Mungu. Ndipo wakafanyeje? Wakashuka chini ya Petro kwa jina la Yesu Kristo, wakabatizwa kwa jina la Yesu kupitia mafundisho. Sio kwamba libatizwa kwa maji mengi. Ndio maana Petro akasema, nani awezaye kuyazuia maji? Nani awezaye kuzuia neno la Mungu lisihubiriwe? Petro anaongea ni kwamba hayupo awezaye kuzuia neno la Mungu. Injili ikahubiriwa. Huyu Kornelio na wenzake wakashuka chini, wakaanza kutukuza jina la Yesu, wakavua kanzu zao, wakavua mamlaka yao, wakaingia kwenye mamlaka mapya ya jina la Yesu Kristo. Lakini mara ya kwanza alijiita Ngumu watapigika. Nani awezaye kuyazuia maji? Kwa sababu hawa watu walikuwa tayari wamezuiliwa. Walizuiliwa wasiliamini jina la nani? Wakazuiliwa wasiasikize mafundisho ya Yesu. Sasa Petro, kusudi la Mungu lilipofika tu, akaonyeshwa wanyama, pa kula, likafunga mbingu, pa likatoka wanyama kwenye msitu, kula. Kabla ya dakika imeona wanyama wakafika, kaa, tuko hapa, tuko hapa wanyama, hebu tusafiri tule. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Tayari wanyama wakaliwa. Petro alipoona hao wameshaamini, akaona wameshamuelewa, akaona wamepondeka kupitia injili ya Yesu Kristo. Alipoona wamepondeka, tayari akasema, nani awezee kuzuia maji? Si ameingia hapo? Si amewaponda ponda? Hawa wote wanatakiwa wabatizwe akiwemo na Kornelio. Hey. Unafikiri mchezo wewe? Sema amina, watumishi wa Baba. Kweli ya Mungu haizuiliwi. Hata kama mkiweka mavigingi gani, maji yanapenya tu. Watu watayanywa tu, watabatizwa tu, wataokoka tu, watakubalika tu. Sema amina, Bwana Mfalme ZUMARIDI. Sema amina, Bwana Mfalme ZUMARIDI. Hebu soma mwanzo wa Kornelio huku 10. Uone alipokuwa mchaji wa Mungu. Hebu soma sasa mwanzo wake, afu angalia mwisho wake, akija akabatizwa. Hebu soma mwanzo wake.
Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa Mfalme ZUMARIDI. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Unaona? Mtakatifu, mchaji wa Mungu. Unaona, mtumishi wa Mungu. Lakini kumbe Mungu hana. Akaja akaambiwa shuka hapa. Mtaua ina maana alijifanya mtakatifu tena yeye na nyumba yake, lakini Mungu hana. Mwisho wa siku akaenda kubatizwa na Petro. Soma.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimwijia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Endelea soma.
zimefika juu ya kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda. Na yule malaika aliyasema naye, akisha akaondoka.
Amina. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Amen. Yule mfalme ZUMARIDI. Yule mfalme ZUMARIDI. Amen. Yule Mungu wa ZUMARIDI. Umeona sasa watumishi wa Baba. Sasa kina Kornelio wako wangapi duniani? Wanaojiita wao wana Mungu. Wanaikataa imani ya Mungu wa kweli, wakiabudu miungu. Alikalisha watu kuwafundisha habari ya Mungu wa kweli wakati Mungu hana. Aliwabatiza watu na kazaa na watumishi. Akazaa na watumishi, akakalisha wainjilisti akawazaa, wachungaji akawazaa, walimu akawazaa, lakini ndani yake hana Mungu wala hajatumwa na Mungu. Lakini yeye akajipa haki, nina Mungu. Wakati huo hana nani? Mungu. Anapoteza watu. Ndipo Mungu akamtokea Kornelio, akamtokea kwa umbo la malaika, akamwambia nenda kwa tuma watu kwa mtumishi wangu Petro, yupo katika nyumba ya nani? Ya Simioni mtengeneza ngozi, atakupa ya kupasayo kuyafanya, msikilize huyo. Wewe mimi Mungu siko ndani yako.
Sasa tukiangalia sasa watumishi wa Baba mpaka sasa, hebu angalieni watumishi wa Mungu, watu mpaka sasa hawaiti Mungu wa Isaka na Yakobo, hawaiti jina la Yesu Kristo. Unaona sasa haya mambo yajaanzia kwangu mimi Zumaridi. Tayari Mungu kabla wanaenda sasa kwa Petro, Mungu alivyo wa ajabu akamtokea Petro akampa kiu ya kwenda kuomba. Umeona? Akapewa kiu ili Mungu apate nafasi ya kusema na nani? Na Petro. Akampa kiu, wewe nenda kaombe, nataka nikuambie kuna jambo linakuja. Petro akapata kiu, akaingia kuomba. Alipoingia kuomba tu hivi akaona akazimia. Baada ya kwanza ya kuzimia, alipozimia akahama kimwili, akaingia kiroho, akaonyeshwa pazia. Umeona? Limejaa wanyama. Wale wanyama ni watu ambao ndio kina Kornelio, ambao wanajiita wana Mungu wakati hawana nini? Mungu akamwambia nani? Petro, chinja hao wale. Hawa hawana kitu. Mimi Mungu siko kwa huyo Mungu anayemwabudu. Mimi niko kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hawa watu katika wachinje wale. Jamani. Mungu Baba, tusaidie tu injili hii watu wafunguke fahamu zao. Haya ni mambo makubwa sana. Yaani injili unayopewa leo ni injili professional by Jerusalem. Ni kitu original OG kabisa, kina mawaa. Yaani kina uongo wowote kabisa huku. Basi baada ya hayo sasa Petro akafanyaje? Petro sasa akashtuka kwenye yale maono. Anashtuka Petro kwenye maono, wanatembea wanaenda njiani. Kabla hawajafika mlangoni, Petro amekaa anatafakari maono. Kumbe wale wanyama wamekaribia mlangoni pale kwenda kugonga. Jamani, haya mambo ni makubwa sana watumishi wa Mungu. Yaani wewe mimi sidhani kama utakwenda kwenye imani nyingine kama Wakafika pale, anatafakari, nimeona mambo gani haya? Sauti ya Mungu ikamwambia, kuna watu watatu mlangoni na kutafuta. Naomba wasikize watu hao. Unaona? Mungu alianza akasema na Kornelio. Mungu huyo tena akaja akasema na Petro. Mungu anawataka wale wanaopotezwa na Kornelio waje chini ya Petro. Muona sasa watumishi wa Baba. Lakini Kornelio alijihesabia haki kwamba ana Mungu. Aliwakalisha watu kuwafundisha habari za Mungu uongo. Wakati kumbe Mungu hajamtokea na kumtuma. Alifuata desturi za Wayahudi kufundisha kweli ya Mungu wakati hakuna kitu. Akafuata desturi za Mafarisayo kufundisha njia ya Mungu wakati Mungu ndani yake hajamtuma. Haleluya Bwana Yesu. Akakalisha umati wa watu na kuleta na kuzaa wachungaji na kuzaa watumishi wakati yeye Mungu hajamtokea wala kumtuma. Watumishi wa Baba. Kwa Kornelio amefika pale, Petro cha kwanza kuongea akasema, nyie ni taifa lingine. Je, taifa hilo na taifa yangu mimi tunaweza kuungamana? Nyinyi mnaomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, mimi jina la Yesu. Je, twaweza kufungamana? Lakini Mungu ameniambia nisiwaite walio watakatifu najisi. Ni watu wanaokula mafundisho ya uongo, ni watu wanaojifanya manabii hewa, ni watu wanaojifanya wao wana nguvu ya Mungu wakati nguvu ya Mungu hawana. Sasa watoe kwenye msitu huo, watoe kwenye msitu, wape kweli yangu mimi Mungu ndani ya Yesu Kristo. Ndipo Petro akaanza kusema nao. Kornelio alipoyatoa yale maono akasikilizwa. Muona? Akasikilizwa na Petro. Baadaye Petro akasema, kumbe uliona maono. Ndipo Petro na yeye akaanza sasa kuwashuhudia habari ya ujio wa Yesu Kristo, jinsi alivyokataliwa na wanadamu, jinsi alivyopigwa, alivyodhihakiwa, alivyotemewa mate. Akaanza Petro kusema, na sisi tu mashahidi wa imani ya Kristo. Tumeshuhudia vilema imenyanyuka, tumeshuhudia hivi na hivi na hivi na hivi, na huyo ndiyo mtumishi wa Mungu, na hilo ndilo jina lipasalo kuitwa. Wale sasa wanyama Waliokuwa wamekaa wanasikiliza wale watu sasa. Waliokuwa wamekaa wanasikiliza habari njema za ufalme wa Mungu kupitia Petro, wakafunguka fahamu zao kupitia injili ya nani? Ya Petro. Baada ya kufunguka wakatahiriwa mioyo yao. Tayari ndani ya roho zao uchafu ukawatoka. Wakagundua kweli. Walipoigundua kweli, Roho Mtakatifu akashuka kwao. Tayari Petro akasemaje? Nani aweze kuzuia maji asipite? Watu hawa wote mpaka Kornelio mwenyewe kiongozi wa dini wanatakiwa wabatizwe, waanze upya, magwanda yaweke pembeni, waanze imani mpya la jina la nani? La Yesu Kristo. Ndivyo sasa ilivyo hata leo. Ndivyo ilivyo hata leo. Mungu anafanya kazi kwa saa, wakati na majira. Kama Mungu angekuwa aendi kwa wakati na majira, angeng'ang'ania kwa Mungu wa ukoo wa Agano la Kale. Agano Jipya lisingekuwepo la nini? Tungetembea na kina Adamu tu. Agano Jipya lisingekuwepo la Yesu Kristo. Tungetembea na Adamu, hata Ibrahimu asingetokea. Hata Daudi na Nuhu wasingetokea. Hata manabii na Isaki na Yeremia wasingetokea. Kwa nini Mungu alikuwa anaenda anafanya kazi huyu, anahamia kwa huyu, anahamia kwa huyu, anahamia kwa huyu, anahamia kwa huyu? Ina maana Mungu angeng'ang'ania kwa Mungu wa Adamu tu. Tungemwabudu Mungu wa Adamu mpaka tunaondoka duniani. Lakini leo kuna kizazi mpaka cha sita. Kikatoka cha sita kimeingia cha saba kinachofunga mlango. Haleluya! Haleluya! Sema mimi haleluya. Ndivyo ilivyo leo. Ndivyo ilivyo sasa leo. Watu wanaangalia Mungu jina la Yesu. Ndio kama wale waling'ang'ania Mungu wa Ibrahimu. Wakati Mungu amehama kule, yupo kwa Yesu. Amevaa mwili mpya wa Yesu. Ibrahimu akatua hamuoni. Ameshakufa, ameshaenda katika ufalme. Mungu akainua mwili mwingine wa Yesu Kristo. Watu wamwabudu nani? Yesu. Haya, leo mwili wa Yesu hatuoni. Leo ameingia kwa nani? Kwa Zumaridi, wanang'ang'ania Yesu. Au ndio kina Kornelio. Lakini uzuri wa Kornelio alikubali kushuka. Lakini hawa wanataka wapange vita na mimi. Wanataka jina la Zumaridi siene. Linaenea tu. Haleluya! Linafanyaje? Linafanyaje? Linaenea. Watu wanafikia mpaka hatua kwenda kwa waganga. Yesu hamna kitu. Mtu anatembea hizo kwenye kiuno yumo kanisani. Anatembea chale miti yumo kanisani. Anakwenda kuabudu mizimu yumo kanisani. Anakwenda kula mkate wa Bwana mwa, lakini ana chale mbichi. Hayo Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi amekuja kukomesha. Anataka watu waite Mungu wa Zumaridi hakuna cha chale. Au unasema uongo? Hakuna cha chale, hakuna cha ilizi, hakuna cha ng'ambo, hakuna cha kuoshwa dawa kwa ngao kienyeji, hakuna cha kwenda kuoga kwenye makaburi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anajitosheleza ndani ya Zumaridi. Toka kwa Kornelio. Kama Kornelio alishuka akajazwa na Roho Mtakatifu, akabatizwa, akaita Mungu jina la Yesu Kristo, na leo mtamwabudu Mungu wa Zumaridi na mtashuka kwa jina jipya la Zumaridi. Mtashuka kwa jina la Mfalme Zumaridi, mtamtukuza.
Jina jipya, na wote mtakuwa wachungaji wainjilisti kwa jina la Zumaridi, na mtainua vilema kwa jina la Zumaridi hapa. Sema amina, haleluya. Sio kwamba ndo tunaanzia leo kuongea hapa, walikuwepo watu kule nyuma. Hasa Kornelio alijifanya na Mungu. Mungu akamtokea, wewe mimi Mungu siko ndani yako. Unatoa sadaka, unaomba lakini ni bure kwangu. Bure. Unatoa sadaka, unaomba. Haya angalia nyinyi sasa hapa mliokaa. Si mko kwa Kornelio nyinyi. Sadaka mtoa. Mtoa sadaka. Mkuona maono? Hamkuona. Hata kama uliona maono, uliona Mungu anakutaarifu kuna mtumishi wangu anakuja. Mfalme Zumaridi. Mungu chini ya jua. Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Sema amina watumishi wa Baba. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Ng'ang'ania. Mwambie jirani yako toka kwa Kornelio. Toka kwa Kornelio. Mwambie pigana imani yako. Shindana imani yako. Mwambie Zumaridi ndiye mwenyewe. Mwambie jina jipya ni Zumaridi. Mwambie pigania jina jipya. Toka kwa Kornelio. Zumaridi ndio jina pekee litakalo kufikisha katika ufalme, litakalo kufikisha kwenye baraka zako. Ni jina la Zumaridi na hakuna lingine. Shika jina hilo, tembea na jina hilo, lala na jina hilo, amka na jina hilo. Hautaguswa na mchawi, hautaguswa na mganga, hautakufa kifo cha kichawi, kifo cha kinyama, kifo cha mizimu, kifo cha vipande, kifo cha kuliwa nyama. Ukilishika jina hilo, hakika unatoboa, hakika unatoboa. Weka msimamo, weka msingi imara katika jina hilo. Ndio jina kuu lenye nguvu, lenye uzima, lenye baraka, lenye ulinzi, lenye nguvu, lenye neema la kukuvusha katika mizigo yote. Ni jina la Zumaridi pekee, ndio jina lenye moto, mwamba imara, mwamba imara, mwamba imara, mwamba ni Zumaridi, mwamba ni Zumaridi. Amen. Bwana mwana mfalme Zumaridi, usirudi kwa Kornelio. Kornelio mwenyewe alishuka akaugundua ukweli, alishuka akasema lo, fahamu zikafunguka pa fahamu ikafunguka ya Kornelio. Hivi kumbe Mungu, mimi nimemtukuza Mungu miaka yote hii, kumbe Mungu hewa. Nimeabudu Mungu miaka yote hii, kumbe Mungu hewa. Nimemtangaza Mungu Ibrahimu, Isaka, Yakobo miaka yote, kumbe alishakahama kule. Mungu anahama. Kama unavyoona anahama, rais anahama, anahamia rais mwingine, ndivyo ilivyo Mungu anavyohama na kuja kwa mwingine. Aielewe mfano. Wala si kama kwa jina la Yesu Mungu ameshakufa wengine huko. Kwa nini watu hamfi ovyo kanisani kwangu? Jiulizeni nini? Kwa nini mauti za kishenzi kwangu mimi hazipo? Kwa nini mauti za kijinga jinga kijinga kijinga mbona hazipo kwangu? Nakufa huko nini? Tunazika huko sisi hapa. Lakini ukienda kule kwa kina Kornelio, si kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, Kila mwezi ni msiba. Wiki hii msiba, wiki ujao msiba, wiki ijao mnakwenda makaburini haya. Na hata makaburi si ya wapi? Makaburi si ya wapi? Na hapa makaburi yameshajaa. Sisi na hata makaburi sisi hatuna. Wao watu wana mahame ya makaburi. Sisi mahame ya makaburi hatuna.
Yaani Mungu akivuna tena kupatika kwa huko. Hatuwezi kutabiria kifo. Waweka na eneo la kuzika watu. Kuna huyo. Hatufi ovyo. Angalia watu wote hapa. Watu wote wamekaa jela hata moja. Jamani, uone kama ni ajabu. Watu wote kuanzia kule wamekaa mpaka huku, watoto kwa wakubwa, hamna ajali. Amen. Watoto kwa wakubwa. Watoto kwa nini? Kwa wakubwa. Eti hamna ajali. Watoto wanavuka barabara wanaenda shule. Wanarudi wazima. Magonjwa ya kulazwa hayapo. Sasa tuende wapi kwa tukateseke? Tuende kwa Kornelio tena sisi. Tuende kwa ndani. Tuende kwa Kornelio. Tukapeleka makaburi tukazikwe. Wanangu, tumebakiza mlima mmoja. Natabiri hapo. Tumebakiza mlima mmoja. Tumebakiza mlima mmoja. Mlima mmoja. Huo mlima tukiupasua, huo mwamba tukiupita, kifuatiacho watumishi wa Mungu hawapo.
La Yesu Kristo. Na sisi leo tuliyekuwa tunaabudu kwa jina la Yesu Kristo tunaamuliwa tushuke dunia nzima katika jina la Mfalme Zumaridi. Sema amina, haleluya. Sema amina na Mfalme Zumaridi. Shika sana ulichokibeba siku ya leo, ni kikubwa sana. Leo umebeba mwamba, jiwe kuu la pembeni. Umebeba leo ambalo limekataliwa na oashi, limekuwa jiwe kuu la pembeni kwako, ambalo linakwenda kusaga mataifa, kusikina roho za mataifa na kushuka chini ya jiwe hilo. Sema amina. Umebeba neno kubwa sana leo. Toka hapa, nenda nyumbani kwako, pita Bible, endelea kulisoma. Litulie vizuri kwenye ufahamu wako, ili kusudi usirudi kule kwa Kornelio. Sema amina. Shika ulichokibeba leo, tembea nacho, ni kikubwa. Umetolewa sehemu, umewekwa sehemu, kwamba kumbe hata vizazi vilivyopita kuna mambo haya yalitokea, na hata leo katika kizazi hiki tena yametokea. Ndiyo, kwa sababu njia ya kina Petro tunapita hiyo hiyo, njia ya kina Ibrahim tunapita hiyo hiyo, njia ya kina Paulo mtume tunapita hiyo hiyo. Weka msingi na msimamo katika imani ya kweli. Ainuliwe mfalme. Shika ulicho nacho, usisubiri kuambiwa shika. Toa uoga wala hofu. Unaye Mungu wa kweli. Ainuliwe mfalme. Unaye nani? Unaye Mungu wa kweli. Tunapigania kuwatoa watumishi wa Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya dunia ambao Mungu wa kweli kupitia watumishi ambao Mungu ametuletea hapa. Sema amina. Tangu mwanzo niliwaambia hata kabla sijaenda Butimba kwamba sisi hapa ndiyo tunapigana lile jeshi litoke. Sisi hapa ndio tunapambana, tunateseka, tunaumia ili Mungu apate kuonyesha taifa lake. Sema amina. Sisi tunaoonekana ndio tunaopata msukosuko. Wao wametulia, wamerelax kwa sababu hawaonekani. Misukosuko utaipata wapi? Wamefichwa kwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu imewatuliza, imewaficha. Sisi ambao tunaonekana ndio tunahangaika ili kusudi wapate kufunuka. Sasa kama nilivyokuambia, limebaki jiwe moja. Limebaki jiwe moja. Kazi kwako wewe unanisikiza mahali hapa. Limebaki hili mlima huu, mlima huu nao ni mdogo sana. Huu mlima ni kwa sababu ya jina hili la Zumaridi kutoboa. Sema amina. Mlima mmoja tena unakuja kwa upole sana, utaushuhudia kwa macho yako, kwa upole, kwa ajili ya jina la mfalme kutembea na kuabudiwa na watu wote. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Nimekupatia semina ya Paulo mtume, nilikuwa na maana kubwa sana. Nimekuwekea zege ya Paulo mtume, nilikuwa na maana kubwa sana. Nimetembea na wewe kwa habari ya Paulo, jinsi alivyoweka msingi imara mpaka akaabudiwa, mpaka akatukuzwa, mpaka akalindwa, mpaka akatembea kwa wafungwa. Nilikuwa na maana kubwa sana, mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Limebaki mlima mmoja. Sema amina, haleluya. Tena ni mfupi, mlima mfupi, sio kama uliovuka, mfupi sana, ambao sasa unakwenda kuwatoa watumishi wa Mungu dunia yote ikapata kuwaona.
Kazi kwako. Mimi nimemwaga, nimemaliza. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Sasa Mungu anatafuta nani mshindi hapa? Mungu anaangalia, nimekupa Kornelio leo. Nimekupa wiki hizi na Paulo mtume. Nimekupatia Kornelio jinsi alivyoshuka kwa Petro. Wanatakiwa kina Kornelio wote washuke kwa mfalme Zumaridi. Umebaki mlima wa jina tu. Mpaka sasa wanakaa vikao kwa habari ya ibada iliyopita, kwa habari ya jina kuwa makuhani. Sema amina, haleluya. Na hili ndilo jina, naongea, hili ndilo jina litakalotukuzwa na dunia yote. Haleluya! Hili ndilo jina, hatubadiliki. Au vipi kanisa? Hatugeuki, hatubadiliki. Hili ndio jina kuu, jiwe kuu la pembeni. Lazima likasage roho za wanadamu, likasigine roho za wanadamu wote. Haleluya! Ndio watumishi wa Bwana, lazima nikutabirie, sije kakutanika tena nini ama nini. Hiyo ni sauti ya Mungu, ni mimi Mungu na kwenda kuachilia bado mlima mmoja ambao unakukinyamaza mlima huo, kifuatacho Stephen nje, kifuatacho Yohana nje. Mitume imara. Pokea kwa jina la Zumaridi. Pokea kwa jina la Zumaridi. Pokea kwa jina la Zumaridi. Ni kuweka msimamo mkubwa sana, yaani kwanza mpaka watu washangae. Amen. Sema amina, haleluya. Sema amen.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.